We mtoto aliyefundishwa mpira na wazazi vizuri, anawezaje mbele ya watu 15,000 akaenda kwenye goli anamwaga mwaga hivi kweli? Background ya mtu imepitia pia vipi kwenye mpira? Tunataka tuikomboe Tanzania na aina hiyo ya wachezaji wanaoamini kwenye ushirikina. Imani hizo Yanga Soccer School marufuku. Tunataka tukomboe pia kizazi cha Kitanzania kina wachezaji ambao wanaamini kwenye vitendo vya kishirikina. Mchezaji unamkuta mchezaji mpira vidole vinasugu kuchimba chini, vidole vinasugu, mtoto wa miaka 18 sugu kuchimba chimba kwenye magoli, kufikia fikia vitu. Basi chimba, funga, ushinde, ufungi pia ushinde. Tafadhali wazazi, naulia, nasisitiza, Yanga Soccer School pekee itamfundisha mtoto wako mpira. Bwana Shomari, tafadhali, Soccer School ni Yanga pekee. Wa pili ni Mamelodi. Kwa hiyo kama umleti hapa, mpeleke South Africa. Sije kaingia ingia chaka hapo akapeleka watu wako sehemu nyingine, yataka kutokea useme tukwambia, tushakwambia leo. Usitengeneze vibwengo kwenye future ya mpira wa Tanzania. Vibwengo tuliokuwa nao wanatutosha. Tafadhali wazazi, sisi ni wakubwa, tumeshayaona mengi. Tafadhali leteni watoto kwenye hii project. GSM Foundation anadhamini kila kitu. Over milioni mia, eh? Zaidi ya milioni 100 imewekezwa kwenye huu mradi. Talent ionekane, acheze mpira. Ngwalo umempeleka sehemu akarudi Kigagula. Be very careful yanayofundishwa huko. Sisi pale Muhimbili wazazi wanakuja siti maalum, wanaona tu wanafundishwa mpira. Be very careful mzazi na mlezi, sipeleke mtoto wako tu kwa sababu kuna timu imefungua soka school na wewe ukampeleka. Kwanza sasa hivi unaona aibu, hawezi kufungua, unaona aibu, inaonekana kama ameiga hivi, lakini be careful, anakwenda kufundishwa nini? Usije ukawa mtoto wako mmoja muungwana, baada ya miaka 3 naye amekuwa kibwengo. Unamshangaa anaamka usiku nyumbani anamwaga mwaga maji kwenye kitanda, kumbe kajifunza kwenye timu huko. Sisi tunayaona hapa, tunapambania ndoto ya vijana wenye vipaji basi. Na Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhani huu atusaidie tuwe wenye kutenda haki, mwenye uwezo apate, si ndio? Waislamu tunafunga Ramadhani, Wakristo mpo kwenye ibada ya Kwaresma. Haki tutaisimamia haki, ana uwezo ndio atakayepita. Basi fanya fanya mizengo mingine hapa utapata dhambi. Kwa hiyo nawasisitiza vijana vipaji, hamasisheni wazazi wenu wawalete kuanzia leo mpaka siku ya tarehe 6, mkamilishe usajili kila kitu. Tarehe 8 asubuhi na mapema inshallah tutakuwa tuko pale viwanja vya Gymkhana wenyewe tu tunakwenda kuonyesha talent zetu.